Bana, this Friday usiku wa kuamkia leo, siku ambayo mashabiki na wapenzi wa mziki wa Bongo Flava walikuwa wanasubiria track ambayo inaweza ikawa ni moja kati ya track ambayo haijawahi kufanywa Tanzania au TZ nzima. So moja kati ya track ambayo wasanii mbalimbali walishare kwenye mitandao ya kijamii akiwemo Rayvanny, akiwemo Harmonize, akiwemo pia na Marioo. Track ni ya Rayvanny ambayo amewashirikisha majanti wawili kwenye mziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Marioo, lakini pia na Harmonize imehusika humo ndani. Track inaenda kwa jina la Pere, imetoka leo saa 6 usiku wa kuamkia leo. Track ambayo imezua gumzo sana kwa mashabiki na walivyotegemea. Track ambayo watu walikuwa wanaisubiria na watoe maoni yao. Hii track bana, baada ya kuisikiliza kwenye mitandao ya kijamii, so niliweza kufuatilia pia moja kati ya comment za mashabiki kuhusiana hii ngoma ambayo imetoka siku ya leo, ambao ni Rayvanny pamoja na Harmonize na Marioo. Mashabiki wanadai kwamba hii ngoma ni mbaya kinoma noma. Ninavyosema ni mbaya kwamba wakikutana watu ambao wanajua mziki wote kwa pamoja na uwage inakuaga wanatoa kitu kibovu. So kuna wengine lakini wamesifia, lakini pia kwenye kuua kill verse ambao wameua verse kinoma noma wametajwa pale, ikiwemo pia Harmonize ameua kinoma noma verse zake ambazo imepita kule, lakini wengine wamesema ni Marioo, wengine wamesema ni Rayvanny. Sasa nikasema so kesi, kwa sababu sisi ni wadau wa Bongo Flava na burudani pia, nikaamua nikusogezee wewe mwanafamilia wa Bongo Plus TV uangushe maoni yako. Kama umepata time ya kusikiliza hii ngoma ya Pere, niambie ni nani ambaye amezingua kwenye hii ngoma na ingehitajika kae nani ngoma ingekaa umeme sana, au ni nani ambaye ameua kinoma noma kwenye verse yake na mpaka sasa hivi imekuwa verse ambayo kwenye ngoma zima ndo imefanya mpaka ngoma imependeza kinoma noma. So mimi nimekusogezea haya kwenye Bongo Plus. Mimi naenda kama riziki bwana, Libia Kitengo nothing more. Endelea kufuatilia Bongo Plus TV.